Yes, ibara kawa hizi, karibu tena kwenye mjengo wa Ankojay Simulizi. Tuendelee na hii simulizi ya AISS YOU KILL ME Chapter 4, hii ikiwa ni sehemu ya 17. Bana, mzigo mtamu kweli kweli. Tulishia pale ambapo Rani tayari ameshaingia kwenye ngome ya mwamba kuitwa Dragon. Sasa tukawa tunajiuliza, je, atafanikiwa kumpata Dragon? Itakuwaje? Na sasa hivi yupo ndo ameingia kwenye huo msitu, anaanza kuangamiza walinzi mbalimbali ambao wanalinda mjengo wa Dragon. Bwana, patamu hapo. Karibu kwenye hii sehemu ya 17, lakini nikujuze zimebaki episode kama mbili tu mzigo kuweza kufika tamati hii chapter 4. Bwana, karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea mission hii. Rani atatoboa ama patamwangukia pabaya? Karibu. Bro, kuna walinzi wawili wanakuja upande wako wa kushoto. Jose alitoa maelezo hayo kwa namna ambavyo anafuatilia operation hiyo kwa kupitia satellite. Rani alijibanza kwenye moja ya mti mkubwa, akawaona pale walinzi wawili wakiwa na bunduki wakiimarisha ulinzi wa hilo eneo. Akatazama silaha zake alizokuwa amezishikilia vyema kabisa, na kisha akaamua kutumia upanga wake akawashambulia walinzi hao wawili kwa kuwakatakata viungo vya miili yao, kitu kilichowafanya Lisa na Jose waliokuwa wanafuatilia operation hiyo walifumba macho, kwani alichokuwa anakifanya Ryan ni kama vile anawageuza wenzie bucha, yani alikuwa anawakatakata vibaya mno. Na karibia ukuta, na ukaribia na ukaribia ukuta. Naam, Ryan alizungumza huku akiwa amejibanza kwenye moja ya ukuta la hilo jumba la huyu jamaa wa kufahamika kwa jina la Dragon. Tayari nimeshacheza na kamera. Bro, unaweza tukaingia. Jose alizungumza na ndipo Ryan akaruka ukuta na kuingia ndani ya ngome hiyo ya Dragon ambayo kusema ule kweli ni kubwa na ilikuwa ina ulinzi mkali kweli kweli. Bro, jiandae na kata umeme. Jose alizungumza kwa maana ya kwamba ameweza kudukua mfumo mzima wa umeme katika mji anaokaa Dragon. Kaka, una dakika 5 tu za kuhakikisha unafanya lililokupeleka, na baada ya hapo wataributi system zao za umeme na umeme utarudi. Kwa kuwa makini ndani hizo dakika 5. Okay, sawa, nimekupata Jose. Rani aliendelea kuua kila mlinzi aliyekuwa anakutana naye. Alifanikiwa kuweza kuingia ndani kimya kimya pasipoweza kujulikana kama ameweza kuingia humo ndani. Tumevamiwa. Ryan alisikia sauti ya walinzi waliopo nje, na hii ni mara baada ya kuona miili ya wenzao iliyokuwa imeuawa. Shit. Sikuwa makini kwenye hili. Ryan alizungumza kimoyo moyo, na hapo alikuwa anajilaumu ni kwa nini alishindwa kuweza kuificha miili ya walinzi ambao alikuwa amewaua. Sasa sauti hiyo kusema la kweli ilivuruga viongozi wa usalama waliokuwa wanashirikiana na Dragon katika kikao ambacho ndicho kilichokuwa kinataka kuanza, ila umeme ukawafanya wasubirie wataalamu kuweza kurekebisha umeme kuweza kurejea. Rani hakuhitaji maneno mengi zaidi ya kuongeza kasi ya ushambuliaji, na alikuwa anahakikisha kwamba anawaangamiza watu wote wa Dragon, na kwa bahati nzuri aliweza kufanikiwa kumpata Dragon akiwa katika harakati za kutaka kutoroka. Akamzimisha Dragon, akambeba na kisha akakimbia naye mpaka eneo ambalo alikuwa ameiacha pikipiki yake. Akatazama saa yake mkononi na akaona imebaki dakika moja umeme uweze kurejea. Akamzindua Dragon na kisha Dragon akakurupuka kutoka hali ya kuzimia. Wewe ni nani? Nani aliyekutuma kuwaua hao? Rani alizungumza huku akionyesha picha yake yeye na Lisa kwenye simu yake aliyokuwa ameishika mkononi. Mimi sijui. Rani alimkita upanga wa paja Dragon na kumfanya zidi kulia kwa uchungu. Akamuuliza tena, nani aliyekutuma? Nipatie jina. Sasa maumivu makali yalimfanya Dragon kulia kwa uchungu, na ndipo hapo Rani akaendelea kumlazimisha kwamba nimekuambia nipatie jina la aliyekutuma. Ni Flora, mtoto wa makamu wa rais wa Tanzania. Rani alimtazama Dragon kwa sekunde kadhaa na kisha aliupitisha upanga wake mkali shingoni mwa Dragon na akatenganisha kichwa na kiwiliwili cha Dragon. Alimpapasa pale na akakuta simu ya Dragon kwenye moja ya mfuko. Akapanda pikipiki na kuondoka kwa kasi hilo eneo. Kazi imeisha. Umenisikia Jose? Ndio mkuu. Ryan alifika katika eneo wanaloishi. Alimkabidhi simu Jose na moja kwa moja akaelekea bafuni na kisha alifungua pale bomba la mvua na maji yalianza kumwagikia katika nguo alizokuwa amezivaa.
Yaani umewageuza bucha mume wangu.
Walistahili walichokipata.
Mbona kuna wengine hujawaua?
Ni maafisa usalama wa nchi. Na endapo ningewaua basi matatizo yangeweza kuongezeka.
Sawa mume wangu, kwa maana kwamba damu nyingi zinakuchuruzika kwenye hizo nguo.
Unajua hii nguo haingizi maji. Yaani hapa yaani kama vile inaiosha tu yenyewe.
Kweli?
Yeah. Nimeivaa ila sihisi maji kabisa yakinimwagikia mwilini mwangu. Imetengenezwa vizuri sana na actually nimeipenda.
Wow. Ni jambo zuri mume wangu.
Baada ya kuhakikisha vazi hilo limetakatika, akalivua vazi hilo, na baada ya kumaliza kuoga waliweza kuingia katika chumba kilichopo chini ya ardhi ambapo ndipo Jose anapofanyia kazi zake. Jose, umepata nini kwenye simu ya Dragon?
Mkuu, hebu sikiliza hii hapa.
Jose alizungumza huku akiminya moja ya button ya kompyuta iliyopo mezani. Yalisikika pale mazungumzo.
Dragon, habari ya siku nyingi.
Salama bosi. Bosi umenitupa.
Si unajua kwamba nimerudi nyumbani, hivyo mambo yanakuwa ni mengi sana tofauti na ninapokuwa nchini Marekani.
Ndio bosi wangu, maana ukinitafuta wewe na imani kabisa kwamba kuna kazi.
Ndio, tena kubwa sana. Kuna watu wawili wapo kwenye ndege sasa hivi ninavyozungumza wanakuja Paris.
Niambie unataka tuwafanyaje au bosi?
Na kutumia picha zao. Umeziona?
Ngoja. Ya, nimeziona, huyu mrembo na huyu mwanaume.
Mrembo wapi, malaya tu huyo.
Oh, niambie bosi unataka nini tufanye?
Nahitaji waue. Hakikisha kwamba wanakufa. Pesa ya kazi yao ninakuingizia kwenye akaunti yako nikishakata hii simu. Hakikisha kwamba hii kazi unaifanya pasipo mimi kuweza kujulikana.
Bosi, unajua ubora wa kazi yangu na watu wangu. Hivyo mimi siwezi kukuangusha bosi.
Okay, sawa.
Je, naweza nikafahamu huyu mtu ni nani na alikufanya nini?
Dragon, toka lini umeanza kuhoji watu, yaani unamwanza kumhoji mtu ambaye anakupa kazi? Andaa kikosi chako na uhakikishe kwamba unamwangamiza. Narudia, hakikisha wote wanakufa. Nadhani umenielewa.
Ndio boss.
Okay, vizuri. Na kuingizia pesa sasa hivi.
Nashukuru boss, umetisha. Hapo ndipo mazungumzo hayo yakaishia hapo. Jose akamwambia Ryan, mkuu, kuna hii hapa sauti ya pili. Mkuu.
Ehe, kazi inakwendaje?
Walitupiga chenga uwanja wa ndege pale. Ila leo nitahakikisha hawa, yani nawasaka Ufaransa nzima na vyombo vya usalama, watakapoweza kuwakamata basi wataletwa kwangu.
Okay, vizuri. Hakikisha unafanya hivyo kwa maana kwamba babangu anahitaji kuwaua kwa mkono wake mwenyewe. Hivyo wakipatikana hakikisha mnawaleta Tanzania na nitawaambia ni namna gani ya kuweza kuwaleta.
Sawa mkuu.
Mkifanikiwa kwenye hili, nina double pesa yenu, yani nawaongezea mara mbili.
Nitashukuru sana mkuu.
We furahi tu, ila nahitaji hii kazi ifanyike kikamilifu.
Usijali mkuu, subiria majibu mazuri.
Okay, poa Dragon.
Audio hii nayo pia ikaishia hapo. Mkuu, niambie Jose. Nahitaji kusambaza video za wanausalama wote waliokutana na Dragon kwenye mitandao ili kuweza kufichua mipango yao ya kumficha huyu mhalifu ambaye anatafutwa sana na genge lake.
Jose, una hakika huo ni mpango mzuri?
Lisa aliuliza huku akimtazama Jose. Ndiyo shemeji, unajua hii itasaidia hili swala la Dragon kuto kuchukuliwa umakini. Na wanaweza wakasema kwamba wao ndio wahusika wa kuwashambulia Dragon na watu wake. Jose, unahisi watakuwa na uwezo wa kuzungumza hayo kweli?
Ngoja tuone mkuu. Ila kwa nchi hii ya Ufaransa
Huwa wapo makini sana kuweza kushughulikia viongozi wao wanaoenda kinyume na sheria za nchi. Okay, sawa. Acha tuone kama mpango wako utaweza kufanya kazi, Jose. Naam, kweli Jose akaposti video iliyokuwa imerekodiwa na CCTV kamera za nyumbani kwa Dragon zikionyesha viongozi wa ngazi za juu wa vyombo vya usalama wakiingia nyumbani kwa Dragon, tena wakisalimiana kwa kukumbatiana.
Baada ya kuiposti video hiyo kwenye akaunti ambayo sio rahisi muhusika kuweza kujulikana, ndani ya dakika 15 video hiyo iliweza kufuatiliwa na watu zaidi ya 10,000, jambo ambalo lilisababisha vyombo vya habari vikubwa vya nchini Ufaransa kama France 3 pamoja na M6 kuanza kushikilia sasa bango juu ya video hizo, huku zikiomba serikali kuweza kuchukulia hatua viongozi hao wa usalama ambao wanajua kabisa ya kwamba Dragon ni mhalifu tena anayesakwa kwa miaka nenda miaka rudi, na amekuwa ni mtu ambaye anapiga chenga vyombo vya usalama, huku yeye na genge lake wakihusika kwenye uporaji wa mali za watu na mauaji. Wametenda mambo mengi sana ya utakatishaji wa pesa pamoja na biashara za kuuza watu. Mkuu, unaona rate ya watazamaji inapopanda kwa kasi? Yeah, Jose, naona. Na kifo cha Dragon kitakuwa ni pigo pia kwa wale wapumbavu nchini Tanzania. Sasa mme wangu, tunafanya nini kama wamemtuma Dragon? Maanake watamtuma mtu mwingine. Alafu mkuu, kuna video call hapa inaingia kutoka kwa mkuu. Hivyo okay. Jose alipokea video call hiyo kutoka kwa Naima. Ndio madam. Kaka, mzee anahitaji kuweza kuzungumza na wewe. Kuna nini Naima? Samahani, unajua niliweza kumshirikisha hili swala la Lisa. Ryan akamtazama Naima kwa macho makali mno kwenye hiyo video call. Macho yalikuwa yamejaa hasira ndani yake. Najua kaka kwamba ni jambo lako binafsi, ila sikuwa na jinsi. Ryan ni mwanangu, usimkasirikie Naima. Alichokifanya ni jambo sahihi kwa ajili yako na mkwe wangu hapo. Mzee Ghost alizungumza huku akimtazama Ryan usoni mwake. Mkwe wangu ni mjamzito na hali imekuwa kama hiyo hapo unavyoiona. Ni vyema ukarudi nyumbani na mkwe wangu akajifungulia hapa salama salimini, na pia mwanao pia amekumisi. Sasa mazungumzo haya ya Ghost yalimfanya Lisa ashtuke kidogo, kwa maana kwamba toka amejuana na Ryan hakuwahi kujua kwamba Ryan ana mtoto. Na mjukuu kila siku ananiuliza baba yuko wapi? Hebu zungumza naye huyu hapa. Hapo Ryan kwanza ilibidi ashushe pumzi nyingi mno mara baada ya kumwona binti yake. Hai, daddy, unaendeleaje? Nipo salama mwanangu, unaendeleaje? Ryan na Jose unajua walijikuta wakimtazama Lisa jinsi alivyokuwa anapiga hatua za haraka haraka kutoka ndani hapo. Hapo machozi alikuwa akimlengalenga. Mwanangu, nitakupigia simu sawa? Kuna kazi hapa nakwenda kuimalizia. Sawa baba, urudi nyumbani, nimekumisi. Nimekumisi pia mwanangu. Ryan akasimama na kuondoka ndani hapo na kumwacha Jose. Ryan alipandisha mpaka gorofani. Alimkuta Lisa akiwa amekaa kitandani huku akiwa anamwagikwa na machozi. Mke wangu, mbona kama vile Ryan sitaki. Ryan, siku zote nipo na wewe, lakini umeshindwa kuniambia kwamba una mtoto. Lisa alizungumza kwa hasira huku machozi yakiendelea kumwagika. Lisa, haiko hivyo kama unavyofikiria mke wangu. Ipo vipi? Ipo vipi eti? Una mtoto wa kike mkubwa vile na unafanana naye, alafu unaniletea porojo. Ni wangapi nimeyaweka wazi kwako? Ulishindwa nini kuniambia Ryan? Nimekaa najiaminisha na kufurahia kwamba nitakuwa mwanamke wa kwanza kukupatia mtoto kwenye maisha yako. Kumbe kuna wengine huko wameshakuzalia na wanaishi hadi kwa babako. Seriously? Ryan. Lisa aliendelea kufoka na kumfanya Ryan sasa kukosa cha kuzungumza. Kwa nini wanaume mnakuwa waongo namna hii? Nisikilize Lisa, mimi sijakudanganya kitu. Ningekueleza juu ya hili swala la mtoto wangu, ila hatukuwa na muda kuweza kuliongelea hilo, kwa maana ya kwamba lilikuwa linahitaji kukuandaa kisaikolojia.
Oh. Kwa hapo ndo umeshaenda kisaikolojia baada ya kumuona mwanao, sio maana yake? Isitoshe babako yuko hai, hujanieleza hata hilo. Nipo na mwanaume wa aina gani mimi? Oh Mungu wangu.
Lisa alizungumza huku akiendelea kulia kwa uchungu. Hey, baby.
Niache bana. Niache niondoke na nitajua wapi pa kwenda. Wakiniua waniue, ila siwezi kuwa na wewe kwa sasa. Ryan, nimejitunza miaka nenda miaka rudi nikiamini kwamba ipo siku utarudi. So mwisho wa siku unakuja kunifanya ya surprise ya kunionyesha mwanao, si ndio?
Hebu nisikilize mke wangu. Yule kweli mimi ni mwanangu, hilo sikatai. Nilimpata kabla hata sijakutana na wewe Lisa, na sikuweza kujua kama amepatikana, na hii ni kutokana na mazingira yake. Mimi na mama yake, kusema ule kweli, sijui nisemaje, hatukuwa hivyo kama wewe unavyodhani. Hatukuwa na mahusiano mazuri. Na niliporudi kutoka kwenye matatizo niliyokuwa nimeyapata, na ndipo nikakumbana na hiyo surprise. Na pia nilifahamu ya kwamba babangu yuko hai, na hii ni mara mimi baada ya kurudi kutoka kwenye matatizo. Hebu niamini mke wangu Lisa, sina cha kuweza kukudanganya kwenye hili. Na hili ninalolizungumza ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu, hamna cha kukuficha. Ryan alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa anamtazama Lisa usoni mwake.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo mke wangu, na kwa nini nikudanganya? Mimi kama ningejua hayo mapema, ningekueleza kabla hata tujaweza kufunga ndoa.
Okay, niambie mama wa mwanao ni nani? Nikimfahamu moyo wangu utatulia.
Hapo Ryan kwanza alishusha pumzi taratibu, huku taswira ya Monica ilikuwa ikimjia usoni mwake, na akakumbuka ya kwamba Monica huyo ndiye aliyepanga mpango wa kumuua Lisa walipokuwa wapo nchini Iran, na endapo atamweleza ni Monica, hajui ni jinsi gani Lisa atajihisi moyoni mwake. Mtihani hapo kwa Ryan.
Kwa hiyo hutaki kuniambia chochote, si ndio? Hutaki kunieleza ni nani mama wa mtoto wako?
Sio kwamba sitaki, ila ni story ndefu mke wangu.
Hiyo ni story yako ndefu. Mimi sitaki kuisikia. Nataka kujua ni nani mama wa mtoto wako. Full stop.
Anaitwa Monica.
Monica gani?
Kwa sasa ni mkuu wa shirika la X.
Wow. Kumbe mpango wake kuja kunidhuru kule Iran ni kutokana na kisa cha mapenzi, si ndio?
Lisa alizungumza huku akijifuta machozi na macho yake yalikuwa yametawaliwa na wekundu.
Nikwambie kitu kimoja Ryan. Lazima atalipa kwa haya maumivu ambayo amenisababishia. Lazima nimuue huyo Monica.
Lisa alizungumza kwa uchungu na ndipo taratibu Ryan akamkumbatia kwa nguvu huku akiendelea kulia, akamwambia sorry baby. Mimi sikulikusudia hili litokee wakati kama huu. Ryan alizungumza huku akiwa anaendelea kumbembeleza Lisa mpaka katulia.
Niahidi kwamba hutorudiana naye.
Lisa alizungumza kwa kudeka na kumfanya Ryan kutabasamu. Na kuahidi siwezi kurudiana naye. Akili, moyo wangu na mawazo yangu yanakupenda wewe mke wangu. Siwezi kufanya upumbavu wa aina yoyote kwenye maisha yako. Na wewe ndiye mwanamke pekee ambaye nimefunga nawe ndoa tena ya kanisani. Hivyo mke wangu, naomba uniamini kwenye hilo. Naomba uniamini.
Asante mume wangu.
Ghafla mlango ukagongwa. Ryan ilibidi amwachie Lisa na akapiga hatua mpaka mlangoni. Akauliza nani? Ni mimi mkuu Jose hapa. Ryan alifungua mlango. Ah, mkuu. Babako ametuma gari, inabidi muondoke Ufaransa usiku huu. Tuondoke Ufaransa? Ndio mheshimiwa. Anahitaji muondoke na tayari ndege ipo uwanja wa ndege na kusubiria. Gari iko wapi? Itafika hapa baada ya dakika kama 5 au 10. Jose alizungumza huku akimtazama Ryan usoni mwake. Ryan akasema okay sawa, tunajiandaa. Ryan akafunga ule mlango.
Ni bora tuondoke. Na babako akanifahamu kwa maana kwamba sasa hivi mimi ndiye mke wako sahihi Ryan.
Nalitambua hilo Lisa. Sawa. Na mimi nashukuru kama umeweza kukubaliana
Na hilo, mimi mbona sina tatizo. Basi kweli wakajiandaa pale ndani na kisha wakabeba kila walichokuwa wamekuja nacho. Gari la kifahari aina ya Rolls Royce yenye rangi nyeusi iliweza kuwabeba. Kwa muda mfupi tuliweza kuishi na wewe Jose. Tumekuzoea sana. Ila kuna jinsi inabidi sisi tuende. Usijali kaka, tutakutana tu siku moja. Wakakumbatiana pale na wakaingia ndani ya gari hiyo kifahari inayoendeshwa na mwanadada mrembo aliyevalia suti nyeusi, huku viganjani mwake akiwa amevalia gloves nyeusi. Safari kuondoka eneo hilo huku ukimya ukiwa umetawala ndani ya gari ilianza. Oh, samahani dada, unaitwa nani? Swali la Ryan lilimfanya Lisa kumtazama kwa jicho kali mno Ryan. Alishaanza kuona huyu Ryan mbona kama vile mapepe mapepe. Naitwa Melissa. Oh, una maelekezo ya kutupeleka wapi, si ndio? Mkuu ameniagiza nikupeleke uwanja wa ndege na private jet ipo tayari na mtasafiri nayo kuelekea Afrika Kusini. No, okay, sawa. Lisa alionekana kushusha pumzi nyingi huku wivu sasa ulikuwa umeshamtawala ise. Simu ya Ryan ilianza kuita. Alitoa pale mfukoni na kutazama namba iliyokuwa inampigia. Ni ngeni kwenye macho yake. Yes, hello. Ryan. Ni mimi Eddie naongea. Mkuu wa habari. Salama. Naona kazi iliyokupeleka Paris haijakamilika. Unaondoka Ufaransa. Je, utampata mhusika uliyekuwa unamhitaji? Mungu wangu. Unajua mzee, toka nimefika hapa limenikuta jambo ambalo naweza nikasema, sijui niseme changamoto nyingi sana ambazo zimenikuta, ambazo zilinitoa kabisa kwenye lengo. So utafanya nini? Nafasi ndio hiyo unayo. Ngoja kwanza mzee. Wewe umejuaje mimi nakwenda uwanja wa ndege? Ryan, nadhani umesahau. Unakumbuka kwamba tumekuwekea chipu inayoweza kukuonesha ni wapi ulipo na wapi unapoelekea. Sasa okay. Naomba ombi moja mzee wangu. Ndio, nakusikiliza. Mtu huyo akamatwe na ikiwezekana aletwe Afrika Kusini. Naomba unisaidie kwenye hili. Sawa. Ngoja nione. Nashukuru mkuu. Mimi nikutakia safari njema. Nashukuru sana. Ryan akakata simu na kisha akamtizama Lisa ambaye alikuwa akisikiliza mazungumzo hayo kwa umakini wa hali ya juu. Lisa akauliza, nani huyo anaongea naye? Lisa aliuliza huku macho akiwa yamemtoka. Nani? Yaani nani? Yaani sijakuelewa wewe. Huyo uliokuwa unazungumza naye kwenye simu nani? Da. Lisa, mambo mengine ni mambo ya kazi. Kwani wewe umesikia chochote kinachohusiana hapa na mapenzi hapa? Eti mke wangu? Au labda umesikia mimi nimeongea na mwanamke? Na wewe endelea tu. Mke wangu Lisa, mbona sasa umekuwa na wivu wa ghafla kiasi hiki? Mbona hukuwa hivyo? Mwanao ananifanya niwe hivi na nitazidi kuwa hivi mpaka nihakikishe kwamba wale wote wanaokusogelea mimi na wakomesha. Kazi ipo. Ipo kweli. Walifika uwanja wa ndege na gari likaingia katika eneo ilipokuwa imeegeshwa ndege binafsi ya kifahari. Wakaingia ndani ya ndege na safari ya kuelekea Afrika Kusini ikaanza. Baby, naweza nikakuuliza? Ndio. Mtoto wetu anaitwa nani? Huyu wa tumboni mwako au? No, nauliza mtoto wetu wa Afrika Kusini. Anaitwa Cleopatra. Na jina zuri wao. Nafurahi mwanangu. Akizaliwa atakutana na dada yake. Ryan alitabasamu huku akimtazama Lisa usoni mwake, kwani hajatarajia kama moyo wa Lisa unaweza ukafunguka kwa haraka kumkubali mwanae kiasi hiko. Msikilizaji, kwa upande wa pili, zunguka zunguka ya Flora sebleni kwao ilimfanya mamake avunje ukimya uliokuwa umetawala pale sebleni. Akamwambia, wewe unaona matatizo gani mwanangu? Mbona unazunguka zunguka tu? Mama, siko sawa. Baba hajarudi kutoka Dodoma? Si yuko njiani anakuja. Okay, sawa. Napunga hewa mama kwanza. Flora alionekana kuchanganyikiwa Alitoka ndani hapo na kuelekea katika bustani ambayo iko katika barabara ya kuingilia katika jengo la Ikulu. Taarifa ya kifo cha Dragon kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imekivuruga kabisa kichwa chake. Atakuwa amekufa na mengine sio jambo langu huyo, Flora alizungumza huko hofu ikizidi kumtafuna kwenye moyo wake. Gari za msafara wa makamu wa rais zilionekana kuingia getini hapo na kumfanya Flora kupiga hatua hadi pale zilipokuwa zimesimama gari hizo. Mwanangu, una tatizo gani? Mbona mbio mbio? Kuna shida baba. Shida gani? Flora aliwatazama walinzi waliopo karibu na eneo hilo. Hebu tuzungumze ndani ya gari, kama hayo mazungumzo ni ya muhimu sana. Sawa baba. Flora na baba yake wakaingia ndani ya gari. Flora akamkabidhi pale simu baba yake yenye taarifa ya juu ya kifo cha muhalifu sugu aliyekuwa anatafutwa sana nchini Ufaransa. Sasa huyo ndo nani? Mbona sikuelewi? Baba, huyo anaitwa Dragon. Ni mmoja wa marafiki zangu ambao nilimkabidhi kazi ya kwenda kumshughulikia Rani na yule mpuzi mwenzake. Unataka kuniambia yani sielewi baba. Yaani toka nimemkabidhi hii kazi amekumbana na hiko kifo na watu wake wote. Makamu wa rais alianza kuisoma taarifa hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha ni kwamba Dragon atakuwa ameuliwa na moja ya genge la wahalifu ambalo walikuwa na mahusiano nayo mabaya. Ila mbona inaonekana kwamba ni genge tu la wahalifu ndo wamevamiana na kuuana. Wewe wasiwasi wako ni nini hasa mwanangu? Baba, siamini kama ni kweli hayo yaliyoandikwa. Una maana gani? Baba, huyu ni Rani ndiye amehusika kwenye hili. Huwezi amini, waliwakosa waliposhuka uwanja wa ndege, na akaniambia kwamba anakutana na viongozi wa vyombo vya usalama ili awapatie kazi ya kumsaka Rani pamoja na Lisa. Sasa wale waliokutana nao wamekamatwa. Yaani baba, mimi nahisi kuchanganyikiwa. Ila upelelezi unaendelea. Wewe sasa tulia mwanangu, wala tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Baba, hii issue mbona unaichukulia kama vile wepesi wepesi baba? Hii issue mimi nahisi Ryan ndo anayehusika kwenye hili. Anahusika aje? Hebu acha uoga bwana. Na isitoshe hakuna anayefahamu ya kwamba wewe ndio mhusika. Kaa kimya kama vile hakuna kilichotokea. Sawa mwanangu Flora? Ndio baba. Mimi nitakulinda mwanangu, na hakuna kibaya kitakachoweza kukukuta. Nashukuru baba. Ngoja mimi nikapumzike. Unajua siku ya leo imekuwa ni ndefu sana. Sawa baba. Flora pamoja na baba yake walishuka ndani ya gari na kisha wakaingia ndani. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunarudi Afrika Kusini, tunapata kumwona mzee Ghost akawa anamuuliza rafiki yake mzee Max ya kwamba ndugu yangu, unawaza nini? Mbona unaonekana kama una mawazo? Ghost alimuuliza mzee Max huku akikaa kwenye kiti cha pembeni katika eneo la mapumziko, na ndipo mzee Max akasema, nawaza maisha ya kuishi bila mke. Unajua nilipata furaha kidogo sana kwenye maisha yangu. Mke wangu alikuwa ni mwanamke mwema sana, mwanamke aliyefuta machozi yangu na maumivu yangu karibia yote. Ndo maisha ndugu yangu. Mimi nilishazoea kuishi hivi mbona. Ila kidogo ya maisha ya upweke uliyapata kwa kipindi kirefu. Ya, hebu tuachane na hayo Max. Rani amepanda ndege anakuja hapa pamoja na mke wake Lisa. Ghost, hivi umeshawahi kufikiria kwamba Monica akija wataishije hao wanawake? Najua mwanangu ni mwanaume, atawahimili tu hao wanawake wake. Kwa sasa mimi nakuhakikishia kwamba mimba ya Lisa inalelewa kwenye mazingira mazuri na si ya kukimbizana kimbizana. Mkuu, kuna tatizo. Mmoja wa vijana wanaofanya kazi chini ya mzee Max alizungumza huku akimtazama mzee Max usoni mwake. Mzee Max akauliza, ni nini? Yule jamaa wa Al-Shababu tuliyekuwa tumemweka safe house nchini Ufaransa ametekwa. Unasemaje wewe?
Ghost na mzee Max walijikuta wakizungumza kwa pamoja huku macho yakiwa yamewatoka. Hizi ni kamera za CCTV za siri, zimerekodi tukio zima mkuu. Mzee Max na Ghost walianza kutazama video inayoonyesha watu wanne waliofunika nyuso zao wakiwa wamevamia nyumba hiyo ya siri na wakawaua walinzi waliokuwa wanailinda nyumba hiyo na kisha wakaondoka na gaidi huyo wa Al-Shabaab. Mmemchunguza na kugundua kwamba hawa ni akina nani? Hatujajua mkuu, na wanaonekana ni watu wanaofanya kazi binafsi. Binafsi kivipi? Namaanisha sio maofisa wa serikali, ni watu wanaofanya kazi kwa kutumwa, kwa maana ya kwamba hadi tukio linatokea hakuna serikali yoyote iliyotangazwa kukamatwa kwa kiongozi msaidizi wa kundi la Al-Shabaab.
Hebu wataarifu viongozi wote wa organization juu ya hili, na kama kuna mtu timu yake ndio imehusika kwenye hili aje na majibu ya kueleweka.
Ghost alitoa maagizo kwa mzee Max. Okay, sawa sawa. Mzee Max akaondoka eneo hilo na kumwacha Ghost akiwa na mawazo, kwani mtu huyo ndiye amebeba siri ya mpango mzima wa tukio la mauaji ya wanafunzi kule Mapangoni Handeni Tanga. Na endapo mtu huyo au endapo siri hiyo ikamfikia Ryan, basi mahusiano yake na mwanae yanaweza yakavunjika, kwa sababu Ryan ana uchungu mno juu ya wale wanafunzi wake waliouawa kule Tanga kule kwenye mapango. Mume wangu, kumbe ulikuwa unaitwa Sam Mwendokasi. Ulikuwa unaitwa Mwalimu Mwendokasi. Lisa alizungumza huku akiwa amekilaza kichwa chake mabegani mwa Ryan.
Wewe na nikakwambia hilo jina mke wangu.
Nilishawahi kwenda mimi mkoani Morogoro, kule ulipokuwa unafundisha, nikakutana na stori zako.
Unajua umenikumbusha maisha mbali sana mke wangu. Unajua kipindi hicho bwana mimi nilikuwa ninashika chaki nafundisha.
Lakini ulikuwa unajisikiaje kuwa mwalimu?
Ni kazi moja nzuri sana ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inanifanya niwe mchangamfu na kutokuwa na mawazo mengi.
Siku moja natamani watoto wetu waje kufundishwa na wewe.
Unahisi kwa hapa nilipofikia mke wangu naweza kuja kuwa mwalimu kweli?
Yeah, inawezekana.
Sijui, lakini
Ila nini mume wangu?
Umezungumzia swala la shule. Unajua nimekumbuka wanafunzi wangu waliolipuliwaga na magaidi mapangoni. Kulikuwa kuna mwalimu mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana.
Pole mume wangu.
Ila niliapa kwa Mungu, wale wote waliohusika kuweza kuwatuma wale magaidi kuwaua wale wanafunzi wasiokuwa na hatia yoyote ile, nitahakikisha kwamba ninawaua tena kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Naam, Ryan alizungumza huku akikunja ngumi katika viganja vyake, na hapo moyoni mwake alikuwa na matumaini kwamba gaidi waliyekuwa wanamhitaji anasakwa, na endapo akipatikana basi ukweli wote utaweza kujulikana. Mungu abariki mume wangu uweze kuwapata, kwa maana kwamba hawana huruma hata kidogo.
Ndio, ni kweli, sitaweza kuacha. Safari ilizidi kusonga mbele na walifanikiwa kufika Afrika Kusini, na kweli walipokelewa pale na mzee Max na wakaanza safari sasa ya kuelekea nyumbani kwa Ghost. Hongera sana. Mzee Max alizungumza huku akimtazama, huku akiwa anawatazama Ryan pamoja na Lisa. Nimepewa taarifa ya kwamba mke wako ni mjamzito. Ya, Mungu ni mwema. Naweza nikasema baba yake mkwe ameshamwandalia mazingira mazuri sana ya kuhakikisha kwamba mkwe yeye na mtoto wanaishi katika mazingira mazuri.
Jamani, nashukuru sana.
Lisa alizungumza huku akiwa na tabasamu. Unajua mkwe wako linapokuja swala la watoto, yani wajukuu zake, huwa kila kitu anakiweka pembeni. Na sasa Cleopatra amekuwa akimchangamsha sana. Vipi lakini wanaishi vizuri? Sana, wanaishi vizuri sana. Wakafika nyumbani kwa Ghost na wakapokelewa pale kwa furaha sana na Cleopatra pamoja na mzee Ghost.
Baada ya Ryan kumtambulisha Cleopatra, wakapata pale chakula cha mchana. Simu ya Ryan ilianza kuita. Alipoitazama alinyanyuka na kisha akatoka nje akaipokea ile simu. Ndio mzee. Ryan. Naam. Tuna mzigo wako. Tunakutumia location. Sawa. Ryan alikata simu huku akitambua kwamba watu waliompigia ni watu wa Rais Eddie. Akarudi ndani na akamwita baba yake pembeni. Kijana vipi? Baba, mimi kuna issue yangu na kwenda kuishughulikia mara moja. Wapi? Si unajua ni hatari. Baba, kuna hatari yoyote ile mimi nikiwa Afrika baba. Vipi, unahitaji msaada wa vijana nikupatie? Hapana baba, nahitaji kwenda peke yangu. Na kuomba tu niangalizie mke wangu. Ryan alizungumza huku akiwatazama Lisa pamoja na Cleopatra jinsi walivyokuwa wanazungumza kwa furaha na kuchekeana kana kwamba ni watu ambao wanafahamiana kwa kipindi kirefu. Usijali, mkeo yuko salama. Baba, hivi Monica akija hapa itakuwaje? Unaogopa? Hapana baba, sio kwamba naogopa. Ila ninavyomjua Monica akili zake, anaweza akamdhuru mwanangu. Oh, hataweza kufanya chochote. Monica ni mama wa mwanao wa kwanza na huyu ni mke wako wa ndoa na tumboni mwake amebeba mjukuu wangu. Yaani ikiwezekana tafuta hata wanawake wengine. Pachika mimba. Nahitaji ukoo upanuke. Tazama, tupo mimi na wewe. Leo tukianguka ina maana kwamba hizi mali nilizozipambania kwenye maisha yangu nikazisimamisha hazitokuwa chochote. Ghost alizungumza huku akimtazama Ryan usoni mwake. Sawa baba, basi ngoja mimi nikalishughulikia hili jambo kwanza. Okay, sawa, kuwa makini. Ryan akarudi mezani, akampiga pale busu Lisa na kisha akambusu Cleopatra. Natoka mara moja. Ukihitaji chochote, Cleopatra ndo mwenyeji wako. My daughter, utamuonesha mama chochote anachokihitaji au kuweza kukifahamu. Sawa baba. I love you. I love you daddy. Ryan alitoka nje na akakutana na Naima. Nisikilize Naima, natoka lakini nikirudi nina kesi na wewe. Nisubiri nikirudi. Ryan alizungumza huku akikabidhiwa pale funguo ya gari moja aina ya Range Rover yenye rangi nyekundu. Ila Ryan, nimekwambia nisubiri nikirudi tutazungumza Naima. Sasa hivi niko busy, ila tujue kwamba una kesi na mimi. Ryan aliondoka eneo hili huku akiwa anafuatisha ramani ya eneo alilokuwa ametumiwa katika simu yake. Huku upande wa pili Mzee Max akasema, ehe. Anasemaje huyu kijana? Mzee Max alimuuliza Naima huku akiwa anatazama jinsi gari alilokuwa analiendesha Ryan likiondoka eneo hilo. Anaonekana kukasirishwa sana na kile nilichokifanya. Anatambua kwamba umefanya jambo jema sana kwa ajili yake na familia yake, analijua hilo. Mzee wangu, unajua mimi sipendi kumkera Ryan. Ryan ni mtu wangu wa karibu sana. Toka tulipokuwa kwenye shirika la X. Natambua hilo. Ila usiwe na wasiwasi. Sawa? Kila kitu kitakwenda sawa. Kwani amekuambia nakwenda wapi? Hapana. Hebu itrack GPRS ya gari. Tutajua tu anakwenda wapi. Baba, uone kama nitakuwa najiongezea makosa. Yote hayo mimi nitajibu, wewe hata usijali. Hebu track ile gari tujue inakwenda wapi. Simu ya mzee Max ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuitazama kwa sekunde kadhaa. Samahani. Mzee Max alizungumza huku akisogea pembeni. Zungumza. Mzee, yule jamaa yuko Afrika Kusini. Na tunapozungumza sasa hivi wanataka kufanya makabidhiano. Makabidhiano ya kwa nani yani? Hatujatambua, ila tumefuatilia kwa sasa wapo kwenye moja ya godown. Wapo wangapi? Wapo 6 mkuu. Hebu nitumie picha zao. Sawa mkuu. Mzee Max alikata simu huku akishusha simu yake sikioni taratibu na akatazama picha alizokuwa ametumiwa na watu waliokuwa wamemshikilia kiongozi msaidizi wa kundi la Al-Shabaab. Mzee Max akapiga tena simu.
Ndio mkuu. Hakikisheni mnamkomboa. Mkuu, tuko wachache na kama unavyoona kwenye hiyo picha wana silaha nzito nzito na wanaonekana ni watu waliopata mafunzo makubwa. Nyie mupo wangapi? Tupo wawili mkuu. Mzee Max alishusha pumzi taratibu huku akitafakari nini cha kufanya. Hebu hakikisheni mnakuwa mpo makini. Ninawapigia baada ya dakika. Sawa mkuu. Mzee Max aliweza kuingia ndani na akamuita Ghost kwa ishara, wakatoka nje. Sasa Ghost, ndio. Yule jamaa yuko hapa Afrika Kusini. Nani huyo? Yule kiongozi wa Al-Shabaab. Na inavyoonekana ni kwamba anatakiwa kufanyiwa makabidhiano kwa watu ambao hadi sasa hivi hatuwajui. Hao watu ni wa serikali gani? Hawajulikana mpaka sasa hivi. Hebu pigia vijana waliokuwa karibu na eneo hilo, wawape support wenzao na wahakikishe kwamba wanamuokoa. Sawa sawa. Ikishindikana waamue kabisa ili siri yetu iendelee kubaki. Sawa sawa Ghost. Mzee Max akatoka ndani hapo na kuwapigia vijana waliopo eneo la karibu na lilipokuwa hilo godown kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapa msaada wenzao. Ikishindikana, hebu hakikisheni kwamba anakufa kabla hata hajakabidhiwa kwa mtu yoyote. Sawa? Sawa mkuu. Tutafanya hivyo. Mzee Max alikata hii simu, lakini alihisi hali mbaya na hatari katika hilo tukio ambalo linakwenda kutokea. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili, simu ya Monica ilionekana kuanza kuita. Alitazama kwa sekunde kadhaa na kuona ni namba ya Chiku. Mnaweza kunipisha kidogo? Monica aliwaambia vijana wake waliomo ndani ya ofisi yake. Wale vijana wakanyanyuka na kutoka mule ofisini. Monica akapokea ile simu. Chiku, nakusikiliza. Mkuu, umebanwa na kazi? Hapana, cha usiku. Ehe, za huko Afrika Kusini? Salama, tumekumisi. Hata mimi nimemisi sana Chiku. Niambie, kuna mpya gani? Mbona umenipigia simu? Madam, najua ninachokifanya ni makosa, ila natambua mimi na wewe tumetoka wapi. Na sijui nisemaje. Siwezi kukaa kimya kuona kitu ambacho hakiko sawa, kitu ambacho sio cha kawaida. Lazima tu nikwambie. Okay, niambie Chiku. Ryan amerudi Afrika Kusini leo na amerudi na mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito. Chiku, unasemaje? Monica alihamake huku mwili mzima ukianza kumtetemeka kwa hasira. Ndio hivyo, na amepokelewa kama malkia unaambiwa. Boss, kusema ule kweli, iko kitu kwa namna moja ama nyingine kimeniumiza sana. Chiku, nataka kujua huyo mwanamke upoje? Ni mrefu hivi, ana umbo la namba 8. Ni mweupe, japo sio sana, ila ni mzuri. Kwa namna moja ama nyingine naweza tu nikasema amekamilika. Okay, nishamfahamu. Sikia, nakata tiketi sasa hivi na kuja Afrika Kusini. Sitaki upumbavu kwenye mali zangu. Mkuu, usije. Kama utakuja basi usinihitaji kama mimi ndo nimekwambia. Chiku, unahisi mimi naweza nikafanya upumbavu na namna hiyo? Nikakutaja? Nishadumu kwenye masuala ya ujasusi kwa kitambo sana. Kwa naelewa. Usinifundishe. Monica alizungumza kwa hasira kisha akakata simu. Alipiga kofi mezani huku mwili ukimwagikwa na jasho jingi mno. Lakini hapo mapigo ya moyo yalikuwa yakimwenda kasi. Alikunywa maji mengi katika glasi iliyopo pembeni yake. Kwa haraka pale kapiga simu kwenye shirika la Air Tanzania. Aliomba pale tiketi ya kuelekea Afrika Kusini na kwa bahati nzuri alipata ndege itakayoondoka nchini Tanzania masaa mawili mbele. Lisa, nitakuwa na hiyo mimba nitaitumbulia mbali. Huwezi kuzaa na Ryan. Monica alijiapiza huku akichukua koti lake la suti katika kiti chake na kisha akatoka ofisini kwake bila kumwaga mtu yoyote. Msikilizaji, upande wa pili, mkuu wa kikosi kinachoongoza makabidhiano ya mtuhumiwa waliyekuwa wameagizwa amkabidhi kwa Ryan alikuwa anazungumza na wenzake kwa kuambia, jamani, nahisi hali hatari hapa, tawanyikeni na nitabaki hapa peke yangu. Kweli wenzake wakatawanyika pale, akabaki peke yake katika eneo zilipo gari mbili walizokuwa wamekuja nazo eneo hilo, aina ya Mercedes zilizotengenezwa kwa ubora wa kutokuingiza risasi. Sasa Kikosi kilichotumwa na kina mzee Max na wenyewe wakawa wanaongea pale, mbona wametawanyika au kuna kitu wamehisi? Sijajua, ila timu yetu haijafika mbona? Wamesema dakika 2. Wanakuja wangapi? 20. Vijana hawa wa mzee Max walikuwa wanazungumza huku wakiwa wamejificha kwenye moja ya jengo la gorofa, gorofa ambalo lilikuwa chakavu chakavu hivi. Walikuwa wanatazama kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya hilo godown kwa kutumia darubini. Sasa mmoja wa vijana wa mzee Max akapokea pale simu. Ndio, tumefika eneo la tukio. Sisi tupo kwenye gorofa linalotazamana na godown. Hakikisheni kwamba tunafanya uvamizi kwa kutumia mabomu ya machozi kwanza. Kila mmoja amejiandaa. Okay, sawa. Kwa baada ya kutaarifiana na wenzao waliofika eneo la tukio, walianza pale wakatupa pale mabomu ya machozi ndani ya godown hilo na kuwafanya pale vijana wa Rais Eddie kwa haraka sana kuweza kukimbilia ndani ya magari yao huku wakifyatua risasi mfululizo. Vijana wa mzee Max nao pia walizidi kujibu mashambulizi ya risasi huku wakiwa wako makini mno kuhakikisha kwamba gari hizo haziondoki hilo eneo. Wakarusha yale mabomu ya mkono chini ya magari yao. Sasa wale waliopo ndani ya magari walipoona yale mabomu yamerushwa chini ya magari yao, ilibidi waruke, yani watoke ndani ya yale magari yao, huku wakawa wamemtoa sasa mtuhumiwa wao na kisha wakajibanza kwenye baadhi ya magari chakavu yaliyokuwa eneo hilo. Hapo wakawa wanaendelea kujibu tu mashambulizi. Sasa hawa vijana wa Eddie wakawa wanasema, hawa wametokea wapi wanaotushambulia? Sijui, lakini shambulieni, hakikisheni kwamba mhalifu anakuwa hai. Sawa mkuu. Walizungumza hivyo vijana wa Eddie huku wakiendelea kuwaangusha vijana wa mzee Max ambao shambulia yao ilikuwa ni kiholela holela. Sasa Ryan alifunga breki mita kadhaa kutoka eneo ambalo lilikuwa limejaa magorofa na magodoni chakavu. Milio ya risasi ilimfanya kwanza achomoe bastola yake kiunoni. Akachomoa pale magazine na kukuta pale ikiwa imejaa risasi. Akairudisha magazine ndani ya bastola hiyo. Akashuka ndani ya gari huku akifungua buti ya gari hiyo na kuzunguka nyuma. Wow. Ryan alizungumza kwa furaha mara baada ya kukutana na sanduku ambalo linatumika katika kuhifadhia silaha, huku likiwa lina silaha za risasi za kutosha kabisa. Alichukua pale jaketi la kuzuia risasi na kulivaa vizuri kabisa. Ryan akawapigia simu vijana wa Eddie, akawaambia, vipi, mpo upande gani? Vijana wa Eddie wakasema, tupo ndani ya godown, hatujatoka bado, tumevamiwa. Ryan akasema, ninawezaje kuwatambua? Kwa maana kwamba ninaweza nikawachanganya, nisije nikawashambulia, kumbe nawashambulia nyie baada ya kuwashambulia maadui. Vijana wa Eddie wakasema, mkuu, tumevalia nguo suti nyeusi na waliotuvamia wamevaa mask usoni mwao. Hapo Ryan akasema, okay, poa, nimeshakuelewa. Ryan alianza kutembea kwa tahadhari kubwa mno huku akifanya mashambulizi ya kimya kimya, huku akiwa mtu mmoja baada ya mwingine. Sasa vijana wa mzee Max wakasema, mkuu, tunazidi kupungua ise. Vijana wa mzee Max walimwambia kiongozi wao, na hiyo ni baada ya mashambulizi kwa upande wao kuwa magumu. Sasa kwa upande wa pili, hawa vijana wa Eddie so wanamshikilia yule msaidizi wa kundi la Al-Shababu. Sasa yule bwana akawa anasema, oh, hamwezi kutoka salama hapa, hehehe, hamwezi kutoka salama nyinyi. Yule msaidizi wa kundi la Al-Shababu alikuwa anazungumza kwa kujigamba kweli kweli. Hapo akawa anawatazama vijana hawa wa Eddie jinsi walivyokuwa wanazidi kupambana na watu waliokuwa wamekuja kufanyaje, kumuokoa. Kaa kimya mpumbavu wewe. Sasa vijana wa Max, mmoja wapo alifanikiwa kuweza kumwona mtu ambaye walikuwa wanamhitaji, na hii ni kutokana na amri walikuwa wamepewa ni kuhakikisha kwamba wanamuokoa akiwa yuko hai, ikishindikana wamuue. Kwa huyu kijana akashika pale bunduki yake vizuri, akawa ameweka target ya kumtandika muhusika. Alimtandika pale risasi mbili za kifua. Yule mkuu wa kundi la Al-Shabaab alienda chini. Shit. Mmoja wa vijana wa Eddie alizungumza kwa kulalamika huku akichomoa kitambaa mfukoni mwake na kisha kazuia majeraha ya mtuhumiwa aliyekuwa anamwaga damu, huku hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa sababu kapigwa risasi mbili za kifuani. Kijana huyu aliyekuwa amempiga risasi yule mkuu msaidizi wa Al-Shabaab, ambaye huyu kijana ametokea kundi la Mzee Max, alipiga pale mruzi, ikiwa ni ishara ya kwamba inatakiwa wakimbie eneo la tukio. Kweli vijana hao walianza kukimbia eneo hilo, jambo ambalo sasa likapelekea vijana wa Eddie hawa wakawa wamejawa na mshangao. Ryan akafika hilo eneo la tukio. Ilibidi aulize pale, vipi, yuko hai? Ryan alizungumza huku akitazama damu jinsi zilivyokuwa zinatapaka kifuani mwa huyo mtuhumiwa. Kwa haraka sana, Ryan alipiga magoti chini, alimsogeza sikioni mwake na mtuhumiwa huyo akazungumza neno la mwisho.
Neno ambalo lililomfanya Ryan kutokwa na macho ya hasira, na ndipo mtuhumiwa huyo pale pale akakata roho. Shit. Ryan alitukana huku akipiga piga teke kwenye tairi la gari. Amesemaje? Hebu ondokeni hapa haraka kabla mamlaka ya serikali hazijaweza kuja hapa kuwapata, maana mtajikuta mnaingia matatizoni. Ryan alizungumza huku jasho likimwagika. Wale vijana wa Eddie wakasema sawa mkuu. Ryan akasema, mlipomhoji hakuzungumza chochote? Hapana, tukumhoji kabisa. Ryan akawatazama vijana wa Eddie kwa sekunde kadhaa na kisha kaondoka eneo hilo huku hasira zikiwa zimemtawala vibaya mno. Pale pale ving'ora vya gari za polisi vikawafanya watu wawanyike bila hata kuagana. Ryan akakimbilia alipokuwa ameliacha gari lake. Aliingia na kuondoka eneo hilo kwa kasi, huku vijana wa rais wa Eddie nao wakiondoka eneo hilo kwa kupita njia tofauti kabisa na njia aliyokuwa amepita Ryan. Shit. Ryan aliendelea kutukana huku akiwa na hasira kali, huku maneno ya mtuhumiwa yalikuwa yakimrudia rudia kichwani mwake. Ni maneno ambayo yalikuwa ni ya matusi. Yaani Ryan alikuwa ametukanwa na yule jamaa. Sasa Ryan akasema tu bora hata ulivyokufa, kwa maana kwamba ningekuwa mimi mwenyewe. Ryan alizungumza huku akiwa anatazama tukio cha pembeni cha gari yake, na hapakuwa na gari yoyote ile polisi ambayo ilikuwa inamfuatilia kwa nyuma. Naam, msikilizaji. Sasa upande wa pili tunapata kuweza kumwona mzee Max alikuwa akimuuliza Naima huku akiwa anatazama kwenye TV kubwa iliyopo ofisini kwa Naima, akamwambia Naima, umepata nini mpaka sasa hivi? Mzee, kulikuwa kuna mapigano eneo hili hapa. Kuna hawa watu walivamia hili eneo na watu wengine walikuwa wanafanya mashambulizi kutokea ndani ya godown, ila kwa bahati mbaya sijaweza kuona watu hao. Naima alizungumza huku akionyesha video za watu ambao mzee Max aliweza kuwafahamu ya kwamba walikuwa ni vijana wake. Hebu ngoja kwanza. Huyu si Ryan huyu. Mzee Max alizungumza huku akiwa anatazama video hiyo ya mapigano ikionyesha Ryan akiendelea kuwaua watu wa mzee Max. Ndio, ni yeye. Oho, hebu jaribu kunitafutia utambulisho wa hawa watu. Mzee Max alizungumza huku akizitazama picha za vijana wa Rais Eddie kwenye simu ya Naima. Naima alianza kuzifanyia kazi picha hizo, ila mpaka anamaliza hakufanikiwa kuweza kupata chochote kile. Mkuu, hakuna data zozote ambazo zinazowahusu, na inaonyesha ya kwamba inaonekana wameingia nchini Afrika Kusini kinyemela. Kwa hiyo unataka kuniambia watu hawa wanafanya kazi na Ryan, si ndio? Mkuu, na mimi nahisi hivyo. Atakuwa anafahamu tu. Ghafla simu ya mzee Max ilianza kuita. Ilibidi aipokee. Zungumza na kusikia. Mzee, tumefanikiwa kumua jamaa, ila waliokuja nao wale wameonekana ni watu maprofessional kwenye mafunzo ya hali ya juu, hivyo walituzidi sana. Kazi nzuri. Nitakupigia. Sawa mkuu. Mzee Max akakata hii simu huku akawa anatazama video ya vijana wake jinsi walivyokuwa wanakimbia na kuondoka hilo eneo la tukio. Walimshuhudia Ryan akitoka ndani ya godauni hilo huku nyuma yake zikitoka gari mbili nyeusi kwa kasi mno. Ryan alionekana kuingia kwenye gari na kisha kaondoka. Sasa Naima, ndio, usimweleze chochote Ryan juu ya hili jambo kama sisi tumeliona. Sawa mkuu. Alafu kitu kingine, hakikisha ya kwamba hiyo video inakuwa ni ya siri na ikiwezekana ifute kabisa ili Ryan asije akaona kama tunamfuatilia. Sawa mkuu. Mzee Max alitoka ndani hapo huku akiwa na wasiwasi mwingi mno, kwa sababu bado alikuwa hajajua kama Ryan ameshaitambua siri waliokuwa wanamficha au bado hajaijua. Msikilizaji, tunapata kumwona Victor alikuwa anazungumza akawa anamwambia Chausiku, unajua ulichokifanya Chausiku sio sahihi. Victor alizungumza huku akimtazama Chausiku usoni mwake kwa maana ya kwamba amesikia mazungumzo ya Chausiku pamoja na Monica. Sasa hapa kibaya mimi nilichokifanya ni kipi? Mimi nimemueleza Monica ukweli kwamba mtu wake amemsaliti. Sasa hapo ubaya uko wapi? So wewe ulivyozungumza hivyo umefaidika na nini yani? Kumbuka sisi hata tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi na sio kwa ajili ya kuweza kuingilia maisha ya watu binafsi.
Monica na Ryan unajua kabisa visa vyao toka wakiwa kwa mafunzoni. Sasa wewe kimekuuma nini kuona kwamba Ryan ana mwanamke mwingine? Sasa chochote kitakachotokea cha usiku, wewe ndio utakuwa umeweza kusababisha. Wewe ndio utakayekuwa mhusika. Bana Victor, achana na mimi wewe. Mimi nakwambia ukweli cha usiku. Chochote kikitokea, wewe ndio utakayekuwa mhusika. Naam. Cha usiku alimpandisha kwa macho na kisha akamshusha Victor na kisha kaondoka hilo eneo na kumfanya Victor kutingisha tu kichwa kwa kusikitika, kwani anatambua kabisa madhara ya kitu alichokifanya cha usiku itakuwa ni balaa. Johnson, hivi naweza nikakuamini? Monica alimwambia dereva wake huku akiwa na mtazamo usoni mwake, huku akisogelea geti la nyumba anayoishi na kisha ikafunguliwa. Johnson akasema, bila shaka mkuu, unaweza ukaniamini. Kuna watu wapo Dar es Salaam. Nahitaji watekwe na wekwe eneo ambalo nitakupa maelekezo ya nini kifanyike baada ya wao kuweza kutekwa. Hakuna shaka. Andika tu kwamba hilo limeisha mkuu. Nisikilize Johnson. Nahitaji hii kazi ifanyike kimya kimya. Yaani sitohitaji polisi wala mtu yeyote aweze kugundua hilo swala. Sijui unanielewa? Ya, ndio nakuelewa mkuu. Umenielewa kweli Johnson? Ndio madam, nimekuelewa. Mimi nakuelewa tena sana zaidi ya sana vile ambavyo unafikiria. Okay Johnson, tafuta vijana wawili ambao wewe unawaamini. Kazi ikamilike leo hii hii. Nikipanda ndege kwenda Afrika Kusini na wewe na wenzako, pandeni ndege elekeni Dar es Salaam. Hakuna shaka mkuu, nipatie tu maelekezo. Na kutumia faili la hao watu kwenye email yako. Sawa madam. Monica alishuka ndani ya gari na moja kwa moja akaelekea chumbani kwake. Alibeba nguo kadhaa pamoja na bastola. Baada ya kuweza kukamilisha maandalizi ya safari yake, aliweza kuingia bafuni. Alioga na kisha akaondoka nyumbani kwake hapo, na kisha alielekea uwanja wa ndege akiwa na dereva wake. Faili lipo kwenye email yako tayari kwa sababu nimeshakuongezea. Sawa madam. Nataka leo hii watekwe hao watu. Hakuna shaka mkuu. Monica alishuka ndani ya gari na kuingia ndani ya uwanja wa ndege, huku zikiwa zimesalia kama dakika chache tu kabla ndege kuweza kuondoka. Naam. Kwa upande wa Ryan alionekana kufunga breki mbele ya nyumba ya baba yake. Alitazama mazingira ya eneo hilo, jinsi walinzi walivyokuwa wengi kweli kweli. Alivua pale jaketi la kuzuia risasi, akaitazama pale mikono yake jinsi ilivyokuwa ina damu za mtuhumiwa. Alichukua pale wipes kadhaa zilizopo ndani ya gari hilo na kisha alijisafisha mikono yake na kisha akashuka ndani ya gari. Alionekana kuingia ndani sasa. Mke wangu yuko wapi? Ryan alimuuliza mmoja wa wafanyakazi wake na wakamwambia kwamba yuko chumbani. Kwa hiyo Ryan alipandisha gorofani na kuingia katika chumba alichokuwa Lisa. Oh, wow. Honey, umerudi? Lisa alizungumza huku akimkumbatia Ryan. Ya, nimerudi. Vipi, hawajakusumbua? Kina nani? Watu tu hapa. Hapana mume wangu. Kiukweli watu hapa ni wakarimu sana kusema ule kweli. Na nimewapenda sana, hususan mwanangu. Nimempenda sana. Unajua nimekaa naye, ni mtoto mwenye upendo mkubwa sana. Na sijui nisemaje. Naogopa nikizungumza sana kama vile namsifia na mpendelea. Ila tu Mungu amekubariki mno, umempata mtoto mwenye roho safi na ana uwezo mkubwa sana wa kiakili. Ni jambo la heri. Lakini pia hata hivyo babako ni mtu mwema sana kwa kweli. Unajua amenifanya nijisikie faraja na amani kubwa sana. Unajua ni watu wachache sana ambao wanaweza kupata wakwe wenye roho nzuri. Amenionyesha picha zako za utotoni, amenionyesha dada yako na mama yako pia. Sawa mke wangu. Mimi nimechoka, nahitaji kuweza kupumzika kwa masaa kadhaa. Vipi lakini umefanikiwa? Mpuuzi walimuua kabla hata tujamhoji. Kwa hiyo hamjaweza kufahamu wahusika wa lile tukio? Ya, sijafahamu. Je, mtoto wa makamu wa rais naye pia itakuwaje? Ryan alikaa kimya huku akimtazama mke wake usoni. Lisa, hebu kwanza niache kidogo kwanza nilale. Sawa mke wangu. Nikiamka nitapata tu akili mpya. Sawa, mimi nataka kwenda jikoni nikaungane na wapishi niwaandalie chakula cha usiku. Japo baba amesema kwamba nisipike, ila nimemwomba sana mpaka amekubali. Okay, sawa, mimi naomba nilale. Sawa, mume wangu. Ryan akajibwaga pale kitandani mzima mzima.
Alilala kifudifudi na kumfanya Lisa aweze kutabasamu. Taratibu alianza kumvua viatu na kisha alimpiga busu shavuni. Alitoka chumbani hapo na akakutana na mpishi mkuu na kumwonyesha eneo la jiko. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili, bwana bidada Flora alionekana kuzungumza kwa kufoka kweli kweli kwamba Ryan, yani Ryan, hapo alikuwa anafoka anazunguka zunguka ndani ya chumba chake, kwani toka kuuawa kwa Dragon kuna mnyima sana usingizi. Mlango wake uligongwa na kwa haraka alipiga hatua mpaka mlangoni. Alifungua mlango, alikutana pale na mlinzi wa ikulu pamoja na binti mwembamba hivi mwenye nywele nyingi. Ingia. Flora alizungumza na binti huyo, aliingia ndani huku akiwa amebeba begi la mkono mmoja. Karibu sana. Shukrani. Wamesema unaitwa nani wewe? Six. Binti huyo alizungumza huku akiwa anatazama eneo zima la chumba hicho kikubwa cha Flora. Flora akamuuliza, kwa hiyo jina lako ni Six pekee tu au? Naamini jina langu sio muhimu sana. Kikubwa nifanye kazi ulioweza kuniitia kisha niondoke. Six alizungumza kwa kujiamini huku akimtazama Flora usoni mwake. Flora akamwambia, okay, karibu kae. Unahitaji nini nikuletee? Popcorn. Na nini? Only that. Huyu mwanadada Six alizungumza hivyo huku akiwa anafungua laptop yake. Flora akatazama tatu nyingi alizokuwa amejichora mrembo huyo Six mwilini mwake na kisha alishusha pumzi taratibu. Flora alipiga simu kwa mpishi wa familia na akamweleza kwamba anachokihitaji na kisha akakata simu. Huyu mtu anaitwa Ryan au K2. Alikuwa ni mmoja wa wapelelezi kwenye shirika la X. Aliasi nchi na tunaendelea kumtafuta bila mafanikio. So, nahitaji kupata taarifa yake ni wapi alipo ili kuweza kusaidia serikali yangu kumkamata. Six akaitazama picha hiyo na kisha akaichukua simu ya Flora na kuituma picha hiyo kwenye laptop yake. Popcorn zikaletwa na huyu mwanadada Six aliendelea pale kuifanya kazi yake huku akitafuna tu popcorn. Sasa Flora akamuuliza, itachukua muda gani? Kufanyaje? Kumpata huyo jamaa? We dada, hii kazi sio rahisi kama unavyojua wewe. Mtu ambaye tunamsaka hapo umeniambia kwamba alikuwa ni mpelelezi, na siku zote wapelelezi wanajua ni jinsi gani kuweza kujificha. Wanajua jinsi gani kuweza kukimbia macho ya watu na macho ya kamera. Yaani kumtafuta mpelelezi ni sawa na kumtafuta Osama bin Laden. Six alizungumza huku akimtazama Flora usoni mwake. Flora ilibidi tu akubali, asema okay, okay. Fanya kile linalowezekana ili kumpata Ryan. Na usijali. Six akageukia laptop yake na kuendelea pale kuifanya kazi yake. Bwana, majira ya saa 2 za usiku Monica alionekana kushuka ndege. Akaonyesha kibali chake katika eneo la ukaguzi na akakubaliwa kuingia na silaha yake ndani ya nchi ya Afrika Kusini. Akatoka nje ya uwanja wa ndege huo na kisha akaingia kwenye taksi na safari kuelekea nyumbani kwa mzee Ghost ilianza. Boss. Dereva taksi alizungumza huku akimtazama Monica aliyekuwa amekaa siti ya nyuma. Monica akamwambia ndio. Una uhakika kweli na hili eneo tunalokwenda ni sahihi? Una maana gani dereva? Nimeuliza tu madam, kwa maana kwamba hii barabara huwa hakuna anayeruhusiwa kuweza kupita. Una maana gani? Mwisho wangu mimi utakuwa hapo mbele tu madam. Kuendelea kwenda huko mbele hakuna anayeweza kuruhusiwa kuelekea huko. Na kuna kamera kila eneo. Hivyo gari ambayo ni tofauti na gari zinazoruhusiwa kuelekea huko hazitoweza kuruhusiwa kuingia kwenye geti ambalo kutoka hapa tulipo ni kama kilomita 1 tu geti lipo hapo mbele. Wewe dereva, twende, wakikuuliza mimi nitaweza kuwa na wajibu. Dada, mimi napenda sana maisha yangu, nasikitika sitoweza kwenda huko ile kwenye ile eneo. Dereva taxi alizungumza huku akipunguza mwendo wa gari lake. Akasimama pale katika kibao kilichokuwa kimeandikwa maandishi makubwa yenye rangi nyekundu yasomekanayo, simama, hupaswi kupita bila ruhusa. Dereva akasema, samahani sana madam, mimi naomba niishi hapo. Okay, nakuelewa. Monica alimpatia dereva taxi pesa yake, akashuka ndani ya hilo gari. Dereva akageuza gari na kuondoka hilo eneo kwa mwendo wa kasi mno. Monica akasindikiza gari hilo kwa macho na kisha akabeba begi lake na kuanza kutembea. Gari mbili nyeusi zikasimama kwa kasi mbele ya Monica. Walishuka walinzi waliovalia mavazi meusi huku wakiwa na bunduki mikononi mwao. Wakamwambia, nyosha mikono yako juu. Monica akaliachia begi lake na kweli akatii kwa kunyosha mikono yake juu. Wakamuuliza pale, wewe ni nani na unaelekea wapi? Mlinzi mmoja alizungumza huku akimnyoshia bastola Monica. Monica akasema anahitaji kuzungumza na mzee Max.
Mmoja wa walinzi akampigia simu mzee Max. Bwana mkuu, kuna mwanamke yuko barabarani anahitaji kuweza kuzungumza na wewe.
Okay, mpatie.
Ni mimi mzee.
Monica?
Ndio.
Mpe simu mlinzi.
Monica akafanya alichokuwa ameambiwa, na baada ya hapo mlinzi alipewa amri kwa haraka iwezekanavyo. Akawaamuru kuweza kushusha bunduki zao na wakamuomba msamaha Monica. Monica akaingia kwenye moja ya gari na safari kuelekea kwenye ngome ya Ghost ilianza, huku akili sasa ya Monica ikienda kasi mno na kuwaza ni namna gani atakavyoweza kumuua mwanadada Lisa. Ryan, nakuomba mara moja. Mzee Max alizungumza na wakatoka nje. Mzee, kuna nini?
Ninavyozungumza hadi sasa hivi Monica yuko njiani kwenye gari anakuja hapa.
Monica?
Ndio. Sasa na hili swala la mke wako Lisa itakuwaje?
Sijakuelewa unajua unaposema kwamba itakuwaje.
Uoni kama kutakuwa kuna mfarakano?
Hebu nisikilize mzee wangu. Lisa mimi ni mke wangu wa ndoa kabisa, yani ya ndoa kanisani. Na Monica anajua kila kitu kuhusiana na hili. Sasa mimi nitashangaa pale atakapoleta upuuzi wake. Mimi naye tunabaki tu kuwa ni wazazi wa Cleopatra na sio mambo ya kimahusiano.
Ryan ni sawa, ila kumbuka kumbukumbu zangu mimi zinanionyesha Monica ni mwanamke ambaye alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwako. Alifanya kila linalowezekana kuhakikisha anapata kuweza kupumzisha nafsi yako mahali pema peponi pale alipohisi kwamba wewe umekufa, japo nilikuwa ninajua kabisa kwamba wewe haujafa. Monica yuko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako na amekuzalia mpaka mtoto kwenye mazingira ambayo alikuwa na ndoa kabisa, tena ya mwanaume hatari kama Zuma. Wewe unajisikiaje mwanamke kama huyo, mwenye moyo kama huo, akiumia na kujaa maumivu ya damu kutokana na usaliti?
Mzee Max alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama Ryan usoni mwake. Kwa hiyo mzee wangu unataka kuniambia kwamba nimfukuze Lisa kisa Monica anakuja?
Hapana, ila jaribu kutengeneza usawa kwa wanawake hao ili usije kuharibu mahusiano yao, maana wanakuamini sana. Mimi ushauri wangu kwako kijana wangu ni huu.
Mzee Max mara baada ya kumaliza kuongea alirudi ndani. Alimwacha Ryan akitazama barabara ya kuingilia katika ngome hiyo. Akarudi ndani na kukaa mezani na kuendelea kula huku akimtazama baba yake pamoja na Lisa. Hani, unaonekana una mawazo eh? Hapana mke wangu, niko sawa. Chakula hujakipenda? Hapana, ni kitamu sana mke wangu. Unajua sana kupika. Ryan alizungumza kwa kitabasamu. Gari ikasimama mbele jumba la Ghost. Monica alionekana kushuka, akatazama jengo hilo kubwa la ghorofa tatu kwenda juu. Alianza kupandisha ngazi na kuingia ndani. Mama! Cleopatra alizungumza kwa furaha na kunyanyuka kwenye kiti na kumkimbilia mama yake. Alimkumbatia kwa furaha na watu wote waliacha kula na kumtazama Monica aliyekuwa amembeba mwanae na kuisogelea meza hiyo.
Karibu sana mwanangu, umekuja wakati mzuri sana wa chakula, karibu sana.
Ghosti alizungumza kwa furaha sana. Monica akasema, nashukuru sana baba, japo nimekuja kimya kimya.
No. Usijali. Unajua hapa ni nyumbani na nilikwambia uje wakati wote utakapoweza kujisikia. Karibu sana mwanangu.
Monica alikaa kwenye moja ya kiti kinachotazamana na kiti alichokuwa amekaa Ryan pamoja na Lisa. Vipi baba watoto, unaendeleaje? Mbona kama vile umeshtuka sana kuniona? Kauli ya Monica, unajua, ilimfanya Lisa kwanza ashushe pumzi nyingi mno. Na ukimya wa sekunde kadhaa ukapita huku kila mtu akiwa anasikilizia jibu litakalotoka kinywani mwa Ryan. Oh, karibu sana. Nashukuru mume wangu kipenzi. Maneno ya Monica yalipenya moja kwa moja katika moyo wa Lisa. Lisa alijikuta yaani anakunja hivi ngumi huku akimtazama Monica usoni mwake.
Lisa, Monica ni mama wa mjukuu wangu. Monica, huyu anaitwa Lisa ni mke wa Ryan.
Ghost alizungumza na kumfanya Monica na Lisa kutazamana kwa hasira na chuki ambayo ilikuwa inaonekana dhahiri shairi. Jambo kwanza lililomfanya Ryan kujikuna uso, kwani hajui nini kitakachoweza kwenda kutokea. Nashukuru kukufahamu, Monica alizungumza huku akiweka tabasamu feki usoni mwake. Asante, Lisa alijibu kwa ufupi huku akinyanyuka na kuondoka hilo eneo. Nakuja mara moja. Rani naye alinyanyuka na kumfuata Lisa gorofani alipokuwa ameelekea. Hey, honey. Honey. Rani aliita huku akiingia ndani ya chumba chao. Rani, niache. Nahitaji kuwa peke yangu. Kwa umemuita huyo malaya muje kuweza kunilinganisha, si ndo manake? Lisa alizungumza kwa ukali huku machozi yakimbubujika. No, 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 no. Mimi sijamuita. Na isitoshe mimi naye hatuna chochote kinachoendelea kati yetu. Ryan, unanionaje mimi? Unaona mimi mtoto mdogo, si manake? Kumbuka mimi daktari, tena professional, na nina ujuzi wa kumjua mtu. Nimesomea saikolojia na usiniongopewe. Mna mapenzi nyie. Ulishindwa nini kuweza kunitambulisha mbele yake kwa kinywa chako? Mpaka babako ndo aseme why? Okay. Sawa mke wangu, lakini sumana kabisa ya kwamba baba aliniwahi pale. Oh, kwa hiyo ukashindwa kuweza kusimama kama mwanaume na kujifanya unapotezea potezea tu, sio? Hebu nisikilize mke wangu Lisa. Hakuna baya litakalotokea, na isitoshe Monica ana haki ya kuweza kuja kumwona mwanae. Nadhani umenielewa. Kwenye hili nakuomba basi usijiumize kichwa, kwa maana kwamba ni mambo tu ya kipuuzi tu. Turudi chini tukaendelee kula chakula. Mimi nakupenda wewe. Siwezi kwenda, nenda mwenyewe. Nakuomba mke wangu, ndio maana nimekuomba, nakuomba. Nimekuambia siwezi kula. Nataka kupumzika, naomba uniache nikae mwenyewe. Kwani shida iko wapi? Lisa alizungumza kwa ukali na kumfanya Ryan kumtazama kwa sekunde kadhaa, na kisha akatoka chumbani hapo na kurudi mezani. Macho ya watu wote yakamtazama Ryan. Ryan akauliza pale, nini jamani, mbona mnanitazama hivyo? Monica akasema, baba, na mimi itakuwa ni jambo jema kama mimi nitaondoka na mwanangu na kurudi naye nchini Tanzania. Kwa nini lakini binti yangu? Mimi kama mama na niko hai sitaweza kuvumilia kumuona kwamba mwanangu analelewa na mama mwingine. Wewe Monica unasemaje? Hapa ndio kwao mtoto wangu, haendi sehemu nyingine yoyote. Na mimi kama baba ndo nimeshasema, na mimi ndo mwenye kauli ya mwisho. Hakuna mjadala mwingine kwenye hilo. Ryan mara baada ya kuzungumza hivyo alivuta kiti nyuma na kisha akasimama na kuondoka hilo eneo na moja kwa moja akaelekea eneo la bustani. Kuna wakati inakubidi ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Sauti ya Naima ilimfanya Ryan kugeuka nyuma. Naima alisimama pembeni yake huku akiwa anatazama bwawa kubwa la kufugia samaki lililopo sehemu hiyo. Nisikilize Naima, sihitaji kuzungumzia hilo kwa sasa. Ryan, ninakufahamu. Tumekuwa kwa wakati mmoja na tumepitia yaliyo mengi. Inabidi uchague nani unamhitaji kati ya hawa wawili. Yaani hili jambo halihitaji hata ushauri. Nadhani sijui umenielewa ninachokizungumza. Sihitaji kushauriwa kwa chochote. Umenielewa? Ndio. Alafu wewe ndio unayehusika eh? Ryan alizungumza huku akimgeukia Naima na kumtazama. Ingekuwa sio wewe kumwambia huyu mzee na akafanya alichofanya hadi sisi kuwa hapa, na leo hii Lisa na Monica wasingekutana. Naomba unisamehe Ryan kama ni hivyo, ila naamini nimefanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa maana kwamba ulikuwa upo kwenye hatari na nikafanya maamuzi ambayo leo hii wewe na mke wako mpo salama. Naima alizungumza kwa msisitizo na kisha akaondoka hilo eneo. Simu ya Monica ilianza kuita kupitia WhatsApp. Kwa upande wa Monica ilibidi kwanza asimame na kusogea eneo ambalo mazungumzo yake hayawezi kusikika. Monica akapokea ile simu kwa kusema ndio. Mkuu, tumewapata wazazi wake. Nitumie video pamoja na picha zao. Sawa mheshimiwa. Mmefanya kimya kimya kama ulivyokuwa umeagiza. Hakuna kilichokwenda tofauti. Na okay, sawa. Monica alikata simu. Video ya wazazi wa Lisa ikatumwa wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi machoni na midomoni, huku mikononi wakiwa wamefungwa pingu. Akatazama picha 10 alizokuwa ametumiwa. Monica alitabasamu na kisha karudi mezani. Mwanangu, naomba tuzungumze. Ghosti alizungumza na wakaingia ofisini kwa Ghosti.
Najua ni wakati mgumu sana ambao upo, kwa maana ya kwamba ninaelewa nini maana ya mapenzi. Ila nilikuwa na ombi moja. Ndiyo baba. Mimi siwezi kuwaingilia kwenye mapenzi yenu. Ila ombi langu ni kwa mjukuu wangu, nisingependa mafarakano yenu ya muingie, yani ya muharibu Cleopatra kwenye hatari aina yoyote ile. Uwepo wake kwenye maisha yangu umenifanya niwe mtu mpya, niwe na amani na furaha ambayo ilinipotea, naweza nikasema. Ila baba, atazaliwa mjukuu mwingine, kwa maana kwamba huyo mwanamke wake si mjamzito, au niseme mkwe wa mwanao, kwa maana kwamba yeye ndo mke wa ndoa na mimi ni kama mchepuko tu, si ndio baba? Hapana mwanangu, nyinyi wote ni watu muhimu sana kwangu. Hiyo ni kwako, tuna umuhimu, ila sio kwa mwanao Ryan. Baba, na maumivu mno moyoni mwangu. Nyinyi sio kunifanyia hivyo mimi. Nyinyi sio kumleta mwanamke wa Ryan hapa tena aje kumlea mwanangu. Kwa kweli haiwezekani mwanangu akaishi hapa. Haiwezekani. Monica alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama Ghost. Ila kwenye hilo baba yake ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi ni sawa na baba yake. Hakuwahi kuilea mimba toka siku inaingia hadi mwanangu amekuja kuwa mdada. Hakuwahi kugharamia hata mia nyekundu. Na mimi ndiye ambaye nilikuwa ni baba na mama. Hivyo ninaweza kumbeba mwanangu muda wote na saa yote, kwa sababu mimi ndiye na majukumu ya kumlea mwanangu. Unahitaji kiasi gani nikulipe kwa gharama ulizozipoteza? Sizungumzii pesa mzee. Ila nini? Nazungumzia malezi na sio pesa. Ghafla mlango ukafunguliwa na Ryan akaingia. Ghost akasema, ngoja basi mimi niwapishe. Ghost akatoka ofisini hapo. Kwa hiyo wewe Ryan ukaamua kumleta malaya wako hapa aje kumlea mwanangu, si ndio? Funga bakuli lako. Umenielewa Monica? Funga domo lako. Kwa hiyo ni bakuli eh? Mdomo wangu umekuwa bakuli eh? Ndio. Na kitu kingine, Cleopatra hataondoka hapa. Hapa ni kwao. Kwao ni Tanzania. Kwao ni hapa. Hutomchukua, na endapo utathubutu kumchukua, vita yake itakuwa ni mbaya mno kuliko vita zote ambazo uliwahi kuweza kushuhudia kwenye maisha yako. Nadhani umenielewa Monica. Hunijui mimi ni mtu aina gani. Nadhani hata mimi pia unijui ni mtu aina gani Ryan. Nimemleta hapa kwa ridhaa yangu na ataondoka kwa amri yangu na si mtu mwingine. Nadhani umenielewa Ryan eh? Kwenye swala la mwanangu niko tayari kumwaga damu na sijali damu ni ya nani, ila mwanangu lazima nimpate. Unanichekesha wewe. Unahisi kwenye hii ngoma unaweza ukatoka, si ndio? Ryan, usisahau unazungumza na mwanamke wa aina gani. Mimi sio goalkeeper ninayekaa kusubiria kauli ya mwanaume. Mimi ni mwanamke wa chuma na ninajua kupambana na ninajua kuua. Ninajua kufanya ufilauni wote ambao mwanaume anaweza kufanya. Hivyo usinijaribu Ryan, na usinifikishe kwenye hiko kiwango cha kutaka kunijaribu. Usisahau kwamba mimi ni mkuu wa shirika la X, na nikiamua kuleta vita hapa kwenye hii ngome ya babako, haya magorofa hayatakuwa na rangi kama hii, yatawaka moto. Yaani usinijaribu. Monica alizungumza kwa msisitizo huku akimkazia macho Ryan. Nimebeba siri zenu ambazo nikizipeleka Tanzania, dunia itakuwa ni chungu kuliko uchungu ambao mliwahi kukutana nao. So kwa hiyo unanitisha, si ndo maana yake au? Siwatishi, ila nawaambia ukweli. Sikiliza wewe Monica, ngoja niweke hili jambo vizuri kwenye ubongo wako. Endapo utafanya upumbavu kwa mke wangu, endapo utafanya upumbavu kwa mwanangu, nitakuua. Yaani mwili wako hautokuja kukaa uonekane, kwa maana ya kwamba nitakupoteza. Kabla hujanipoteza na wewe nitakupoteza, ama nitapoteza wale ambao unawapenda. Monica alitoka ndani hapo kwa hasira, akaubamiza na mlango kwa nguvu. Ghost ilibidi aingie hapo ndani. Baba, mimi nitakuja kumuua huyu mpuzi. Ryan, hebu tuliza hasira. Hasira huwa ni kawaida yake. Sijui unanielewa. Kwa ni lazima ujue kuzicontrol. Pale mnapolalamikiana, mnatakiwa mzicontrol hasira zenu ili muweze kukaa sawa. Baba, nani kamwambia Monica kwamba Sisi tuko hapa. Kiukweli mwanangu sijui. Silijui kabisa hilo swala. Na sidhani kama ni la umuhimu sana. Jambo la umuhimu ni kwamba wameshafahamiana, mke wako Lisa pamoja na Monica. Unajua unanichanganya mzee. Naona nichanganya tu hapo unachokiongea hata sikuelewi. Naam, Rani akatoka ndani hapo huku kichwa chake kikiwa kimevurugika kwa mawazo. Aliingia chumbani kwake na akajikuta kijawa na mshangao mara baada ya kutokumwona Lisa. Ha? Lisa? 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 Rani alijikuta akiita huku akitoka ndani hapo na mapigo yake ya moyo yalizidi kumwenda kasi. Monica aliingia jikoni alipokuwa amemwona Lisa akiingia. Umekuja sio? Lisa alizungumza huku akichomoa kisu kirefu kwenye eneo kilipokuwa kimening'inizwa. Monica kwanza akacheka. Hivyo unahisi ya kwamba unaweza kuniua kwa kisu hiko? Monica alizungumza huku akirudisha mkono wake nyuma kiunoni na kisha akachoma bastola. Nilikuwa nasubiria muda tu na wakati kama huu uweze kufika ili nikumalize. Unajua uchungu wa kuibiwa mume wewe? Monica alizungumza huku akimnyoshia bastola Lisa. Lisa ambaye eti hakuwa na wasiwasi hata kidogo. Lisa akasema, ukiniua Rani pia atakuwa. Kwa hiyo mission itakuwa imemalizikia hapo. Unajiamini nini we malaya? Monica alizungumza kwa hasira huku jasho linamwagika vibaya mno. Lisa akasema, najiamini kwa maana kwamba Rani ananipenda. Nimejaa moyoni mwake na nina ujauzito wake na nitakwenda kumzalia mtoto. Sikiliza we malaya uliyekubu. Rani ni mwanaume wangu, nimezaa naye mtoto. Sijui unanielewa eh? Na nimeshakutana naye zaidi ya mara 10,000. Na nilianza naye mapenzi toka tukiwa tuko chuo. Unajua nini? Rani alinikuta mimi nikiwa niko bikra, na ndio maana alidata na penzi langu na alifanya kila linalowezekana ili kunipata kule nilipokuwa. Je, nini alichokufanyia wewe zaidi tu ya kuweza kukutumia kama chombo cha starehe? Na inavyoonyesha hata mimba yenyewe pia uliomba kuweke, ila yalitaka mimi ndiye nimzalie. Jiangalie wewe. Mimi na wewe nani mzuri tukisimama mbele ya Ryan? Maneno ya Lisa yalizidi kumuumiza Monica. Monica alijikuta akitoa pale simu mfukoni, akaiweka video ya wazazi wa Lisa na kisha akamrushia Lisa simu hiyo. Lisa akaitazama hiyo video. Sasa ndio utajua unadili na mtu aina gani we malaya. Unaweza kuchagua wazazi wako ama Ryan wangu. Simu yangu moja tu itawafanya wazazi wako kuwa ni marehemu. Una dakika 2 za kuchagua. Monica alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Lisa kuanza kunywea. Ujasiri na kiburi chote alichokuwa nacho mbele ya Monica kikaisha. Alijikuta akianza kutembea kwa uoga huku akishindwa kabisa nini afanye. Monica alihisi hatua kama za mtu akija hilo eneo la jikoni. Kwa haraka akaishusha bastola lake chini na kisha akaichomeka kiunoni. Akaingia pale mpishi. Lisa, umeona picha zilivyokuwa nzuri eh? Monica alizuga hivyo kuzungumza huku akichukua simu yake kutoka mikononi mwa Lisa huku akitabasamu. Monica alifanya yote haya ili ule mpishi aliyeingia jikoni hapo asijue chochote kinachoendelea kati ya hawa wawili.
Je, mnahitaji chochote niwahudumie? Hakuna.
Lisa alimjibu yule mhudumu wa mpishi wa jikoni. Akatoka mule jikoni. Monica akamsindikiza Lisa kwa macho na kisha naye akatoka. Moja kwa moja akaelekea chumbani kwa Cleopatra. Jiandae, tunaondoka.
Mama, kwenda wapi?
Nchini Tanzania.
Hapana mama, mimi siondoke kwenda sehemu yoyote, na baki hapa hapa na babu.
Cleopatra alizungumza maneno yaliyomfanya Monica mtazame kwa macho makali binti yake, akamwambia, wewe, nimesema tunaondoka na sio ombi, hii ni amri. Nyanyuka.
Mama, mimi nimesema siendi popote. Wewe umekuwa ni mama wa kuniacha kila wakati na wafanyakazi. Umekuwa unijali na unajali tu kazi yako. Hapa mimi nipo kwa babu yangu na ananijali kila anapokwenda mimi nakuwa naye. Sitaki kurudi maisha niliyokuwa ninaishi na wewe Tanzania. Usalama wangu kwanza ulikuwa ni mdogo mpaka nikatekwa tekwa. Unataka tu mikuongozana na mimi. Aka mimi sitaki.
Cleopatra alizungumza kwa kujiamini, unajua mpaka Monica alijikuta akishusha pumzi. Kwa umri alionao Cleopatra, sio rahisi kuzungumza maneno kama yale. Monica akamwambia, wewe nani amekuambia kwamba usalama wako ni mdogo? Mwanangu, Yako, ninakupenda na ninakujali.
Mama, mimi nimsema staki. Dada na kaka si waliuawa, wewe ulikuwa wapi? Unahisi sikuona walivyokuwa wanauliwa na wale watu eh?
Cleopatra alizungumza huku akiwa na mwagiko na machozi na kumfanya Monica kwanza akae kimya.
Mimi hapa naishi vizuri, nina amani, nina ulinzi wote na ninafundishwa mambo mengi na babu yangu. Babu kwanza ananijali, ananithamini, ananiheshimu mama. Mimi siwezi kwenda Tanzania. Staki mama, staki.
Cleopatra mara baada ya kumaliza kuzungumza akatoka chumbani hapo akikimbia na akaelekea chumbani kwa babu yake. Oh my God. Mungu wangu. Nimefanya kosa kubwa sana kumleta Cleopatra haya maeneo. Monica alizungumza huku akijilaza chali kitandani akitafakari nini cha kufanya. Alinyanyuka na kuelekea katika nyumba ya wanayoishi vijana wake. Hey baby. Mbona unalia mke wangu? Naam, alikuwa ni Ryan aliuliza, na hii ni mara baada ya kuingia chumbani na kumkuta Lisa akiwa amekaa kitandani huku akiwa amejikunyata. Baby? Ryan, ina maana kukupenda wewe ndio imefikia hapa, si ndio? Mbona sijakuelewa?
Mwanamke wako amewateka wazazi wangu na anataka kuwaua. Ameniambia niachane na wewe wazazi wangu wapone, au awaue wazazi wangu na awapoteze wazazi wangu.
Ryan alihisi kama moyo wake umelaruliwa hivi na viwembe, kwa maana ya kwamba Monica sasa amevuka mstari ambao hakupaswa kuweza kuvuka. Lisa, una uhakika na hicho unachokizungumza?
Ndio, unahisi mimi nitamsingizia? Nimsingizie kwa lipi hasa?
Ryan akafungua drawer ya kitanda na kisha akatoa bastola.
Ryan, unataka kufanya nini?
Kabla hajawaua wazazi wako na kwenda kumuua mimi.
Alafu wazazi wangu wafe, si ndio? Nakuuliza Ryan, alafu wazazi wangu wafe? Kama mwanamke wako ana uwezo wa kuweza kuidhuru familia yangu, hakuna maana ya mimi kuwa na wewe Ryan. Ni heri kuacha nyinyi mkaendelea na maisha yenu. Nitamlea mwanangu peke yangu na atakuwa. Na kuna hospitali nyingi sana duniani. Nitakwenda kufanya kazi kwenye hospitali yoyote ili mradi tu mwanangu aweze kukua katika maisha mazuri.
Lisa alizungumza huku akiwa anashuka kitandani na kisha kaelekea katika kabati la nguo. Hapana mke wangu. Hicho unachokifanya hakipo sahihi. Acha mimi niweze kulishughulikia hili tafadhali, na kuomba sana mke wangu. Samahani kwa kuiweka familia yako katika matatizo, ila nakuomba sana niweze kulishughulikia hili. Si unaniamini mke wangu? Ryan alizungumza huku akiwa amemkumbatia mke wake. Si unaniamini mke wangu? Lisa, tafadhali nakuomba uniamini kwenye hili mke wangu. Sihitaji kukupoteza tena mke wangu, tafadhali nakuomba sana. Ryan alizungumza huku machozi yakimlengalenga machoni mwake.
Sawa mume wangu. Na umkanye asije akanishikia bastola tena, kwa maana kwamba mimi siogopi kufa. Na kama anataka kuweza kuniua basi ataniua tu. Na sio mimi, atamuua mpaka mwanao tumboni mwangu.
Ryan alijikuta akifumba macho kwa hasira huku akivuta picha akijaribu kuvuta hisia kile ambacho atakachokwenda kumfanya Monica. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ryan alimwachia mke wake akatoka ndani hapo. Akiwa katika ngazi za kushuka kutoka gorofani, alikutana pale na mzee Max. Monica. Monica tena. Ryan. Ndio mzee wangu. Wapi tena? Unataka kufanya nini? Mzee Max alimtazama Ryan usoni mwake na akaitazama bastola aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Ryan, nakuuliza unataka kufanya nini? Nataka kumfundisha adabu kwa upuuzi wake aliweza kuufanya kwa wazazi wa Lisa. Hawezi kuwateka wazazi wa Lisa. Na akawa anatumia hiko kitu ndo kama chambo ili kuweza kumshinikiza mke wangu achane na mimi. Ryan, ebu naomba kwanza hiyo bastola. Mzee, hili swala ni binafsi, upaswi kuweza kuliingilia. Ndio, sawa. Lakini kabla hujafanya upuuzi, ukumbuke mwanao na kesho yake. Naomba hiyo bastola. Na kama ni mazungumzo, nenda kazungumze.
Kama mzazi mwenzio na sio kama maadui. Mzee Max alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Ryan machoni mwake, na taratibu Ryan akamkabidhi mzee huyu bastola hiyo. Nisikilize Ryan. Una nafasi ya kutengeneza amani kwa wote wawili. Tambua ukimpoteza Monica, vita itakayokuwa juu yetu itakuwa ni kubwa vibaya mno. Hakuna sababu ya kuvuruga amani iliyopo kati yetu, kwa maana ya kwamba tunahitaji kufikia malengo. Yuko wapi wewe Monica? Amekwenda kwenye timu yake. Ryan akashuka ngazi na kisha akaelekea kwenye eneo la nyumba hiyo iliyopo mita 300 kutoka ilipokuwa nyumba ya Ghost. Akafungua pale mlango na kuwakuta vijana wote wa Monica wakiwa wamekaa sebuleni pamoja na Monica mwenyewe. Karibu sana Ryan. Victor alizungumza kwa furaha. Shukrani na kuhitaji Monica. Monica alimtazama Ryan kwa sekunde kadhaa na kisha akaongozana naye kwa ajili ya kuweza kutoka nje. Nini? Una dakika moja ya kuwapigia watu wako waliomteka wazazi wa Lisa. Waachie na warudishwe walipokuwa wamewatoa. Una wazimu wewe? Hata kama ni kufanya maovu siwezi kuvuka mstari na kwenda kuwatesa au kuwateka wazazi wa mwanamke mwingine. Hivyo unanichukuliaje mimi? Mimi ni mpuzi kiasi hiko ama? Monica alijitetea huku akimkazia macho Ryan. Naomba simu yako. Monica kwa haraka akamkabidhi Ryan simu. Ryan akaikagua kutazama kama kuna picha au video yoyote ambayo itaweza kuthibitisha wazazi wa Lisa kutekwa, ila hapakuwa na ushahidi wowote. Umeniamini sasa? Monica aliuliza huku akipokea simu kutoka mikononi mwa Ryan mara baada ya kujidhihirisha kwamba hakuna kitu kama hiko. Ryan, mimi ninakupenda tena sana. Ila siwezi kumdhuru Lisa kwa maana kwamba anaishi na mwanangu hapa. Na kama nitamdhuru yeye, je, itakuwaje kwa mwanangu? Kama hujawahi kulifikiria hilo, mimi nimeshalifikiria hilo. Nimeongea na mtoto wetu, nimemuomba tuondoke, ila amenikatalia. Na ameniambia kwamba yeye ana furaha na maisha ya hapa na anafurahia uwepo wa Lisa. Sasa ya nini mimi nimfanyie yote hayo maovu? Kwa nini umemshikia bastola? Mimi nimshikie bastola mkeo Lisa? Hapana. Yeye alinishikia kisu tukiwa kule jikoni. Na kama nikupigana na Lisa, unanielewa. Hawezi kunigusa mwilini mwangu. Hata shike panga, hawezi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sihitaji kuweza kuonesha tabia ambayo itanifanya nisirudi tena hapa. Monica alizungumza kwa kujiamini mno. Nisikilize Monica. Endapo nikijua kwamba umefanya chochote kuhusiana na wazazi wa Lisa, haki ya nani na hapa nitakuwa. Ryan, ninakujua A to Z, huwezi kuniua. Da, okay, ete Endelea kusema hivyo. Ila tambue kwamba mimi na wewe hatuna mapenzi tena zaidi ya kulea mtoto wangu. Na nikwambie tu kwamba mwanangu hatakwenda sehemu yote zaidi ya kukaa hapa. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo unaniacha na unanidhulumu pia na mtoto wangu, si ndio? Ndio, mimi na wewe imekwisha. Kaa mbali na Lisa, achana na Lisa. Nina malengo naye, ila sikuwa na malengo na wewe. Na ukumbuke hata mimba pia ulipata kwa kuniomba. Nadhani umenielewa. Okay, nashukuru Ryan. Utakapokuja hapa njoo muone Cleopatra na sio kitu kingine. Sawa, nimekuelewa Ryan, na nashukuru pia kwa maneno yako ya kuniumiza. Nimeumia. Na yale yote niliyofanya, kumbuka kwamba nimeyafanya kwa ajili yako. Kumbe ilikuwa hayana thamani. Ila mwisho wa siku shukrani ya punda na mateke. Asante sana Ryan. Monica alizungumza na kisha karudi ndani. Jamani, nahitaji tuondoke turudi Tanzania na kazi zetu tutazifanya tukiwa tuko Tanzania. Monica alizungumza huku akiwa anawatazama vijana wake. Maulidi akauliza, kwa nini mkuu? Hakuna swali la kujibiwa. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi na tutarudi Tanzania asubuhi na mapema. Siku mwema. Monica alitoka ndani hapo huku akimwagikwa na machozi. Alitoa simu yake mfukoni na akawapigia vijana wake wa nchini Tanzania, ambapo hapo awali mara baada ya Cleopatra kuweza kumkatalia kurudi naye nchini Tanzania, aliwapigia na kuwapa maelekezo ya kuwarudisha wazee hao kwenye nyumba zao, na akafuta kila kitu cha ushahidi kwenye simu yake. Ndio mkuu. Mmewafikisha salama wazee? Ndio mkuu. Okay, vizuri. Monica alikata simu na moja kwa moja akaelekea chumbani kwake na kisha aliendelea kulia kwa uchungu mno. Maneno ya Ryan ilizidi kumkereketa.
Nahitaji unifanyie jambo moja Naima.
Kitu gani Ryan?
Nahitaji unitafutie namba ya mdogo wake na Lisa. Anaitwa Linda.
Okay. Kwema lakini?
Ndio, ni kwema.
Mbona macho yako mekundu?
Kichwa tu kinaniuma. Haikuisha hata dakika mbili Naima alipata namba ya Linda na akamkabidhi Ryan. Ryan akahifadhi namba hiyo kwenye simu yake na kisha akampigia Linda. Simu iliita mpaka ikakata, akapiga tena namba hiyo na tena na tena, mwisho siku ikapokelewa.
Hello?
Sauti ya Linda ilimfanya Ryan kukaa kimya kwa sekunde kadhaa.
Hello?
Ni mimi.
Ryan?
Ndio, upo wapi?
Nipo nyumbani kwangu.
Wazee wapo nyumbani?
Nimeongea nao kama dakika 20 hivyo, wameniambia kwamba wanatoka harusini.
Kwa hiyo wapo salama?
Ndio, mbona unanihoji, unanitisha?
Kama wapo salama kuna tatizo.
Lisa dadangu uko naye?
Ndio, ila nipo naye mbali kidogo.
Ukiona karibu basi naomba nizungumze naye.
Dakika kama 10 hivi nitakupigia.
Sawa Ryan, shukrani sana kwa kunikumbuka.
Usijali Linda.
Namba yangu wewe umeipataje? Umepata wapi?
Usijali, nimeipata kwa Lisa.
Na okay, sawa.
Ryan akakata simu na kurudi chumbani kwake. Mbona wazazi wako wapo nyumbani kwenu mke wangu?
Wakati wewe mwanamke wako amewateka?
Wapo nyumbani na nimeongea na Linda sasa hivi na anadai kwamba wapo nyumbani.
Una uhakika Ryan?
Ndio. Lisa alichukua simu ya Ryan na akapiga simu katika namba ya nyumbani kwao na ikapokelewa. Yes, hello.
Baba.
Lisa.
Ndio baba, unaendeleaje?
Asante Mungu, naendelea vizuri mwanangu.
Eti mlikuwa mmetekwa?
Na nani? Mbona tulikuwa harusini mwanangu.
Kweli baba?
Ndio, mimi na mama yako tumetoka harusini na hatujatekwa na mtu yeyote yule.
Asante baba.
Ila mwanangu, ulitekwa mara ya kwanza.
Lini?
Kipindi kile aliyefanya vile ni makamu wa rais. Na bado anaendelea kukusaka mwanangu. Hivyo kuwa makini mwanangu, atakuua. Maneno ya baba Lisa yakasikika vizuri kwa Lisa. Hana hata Rani pia aliyekuwa pembeni naye alisikia. Rani alijikuta akiiona taswira ya makamu wa rais kwenye ufahamu wake wa akili. Wewe mzee, siku zako za kuishi sasa zinahesabika. Jiandae kufa makamu wa rais. Naam. Ebana, mambo yanazidi kupamba moto. Wazazi wa Lisa wako salama. Je, ni kwa nini Monica ameamua kuwarudisha wakiwa wako salama? Lengo lake ni nini? Ebana, usikose kufuatilia hiki kigongo cha AISS YOU KILL ME Chapter 4 sehemu ya 18. Mimi naitwa Ankojay. Kwa sasa niseme asante na kwaheri.